Kwingineko, vijana wengi waliomaliza masomo na ni wenyeji wa kaunti ya Tana River wamekuwa wakitafuta kazi za kijungujiko katika kaunti jirani ya Garissa. Hali hiyo imeibua maswali kuhusu iwapo serikali ya kaunti ya Tana River ina mpango wowote wa kubuni nafasi za kazi kwa vijana wa kaunti hiyo. Hamza Yusuf amekuwa akifuatilia suala hilo.
Nicholas Koka na mwenzake Maluki Musia ni miongoni mwa mamia ya wakazi wa Tana River walioamua kujiunga na wenzao kuvumbua riziki mjini Garissa. Wao huamka mapema ilivyo ada na kuanza kubahatisha mkate wao wa kila siku katika kaunti jirani. Kutoka eneo hili la Madogo, kaunti ya Tana River, ni kilomita 10 hivi kufika Garissa. Wawili hawa hutembea kwa miguu. Watajiunga na kundi hili la vijana wanaosubiri yeyote atakayewapa ajira ya leo.
Kila siku narauka hapa kuja kazi, napata ile kibarua tu, ile shida shida, kipata unajitahidi maishani, mara ingine unakosa.
Kwake Nicholas, mzigo zaidi unamwandama kwa kuwa ni baba ya watoto watatu.
Unaweza shinda mpaka saa 10 mchana ndio unaweza pata tu angalau 200. Ameshinda tu na njaa, andayo napelekea watoto naenda kula.
Ukosefu wa usalama hapa Garissa umeathiri pakubwa shughuli zao, kwa sababu hata wakiwa na nia ya kuendelea na kazi ili kujipatia fedha zaidi, watalazimika kuondoka mapema kwa hofu za usalama.
Wakati navuka, nikivuka kutoka Mololo naenda Garissa, mimi huwa nangojea tu ripoti nipate kama Garissa iko sawa ama bado iko sawa.
Wamelazimika kufanya kazi hii kwa sababu tofauti za kimaisha. Kwa Maluki na Nicholas, wanasema kwamba wanaienzi na wanaipenda kazi yao, kwani ndio mbinu ya kipekee kujipatia mapato yao ya kila siku. Lakini mbona wenyeji wa Tana River wakalazimika kutafuta kazi za kijungujiko katika kaunti jirani? Na je, Gavana Hussein Dado ana mipango yoyote ya kubuni nafasi za ajira?
It didn't start with you, it didn't start yesterday. We have commercialized it a bit.
Ingawa wenyeji hawa wanafurahia wanachofanya, wanasema iwapo kutakuwa na mbinu nyinginezo za kusukuma gurudumu, basi hawana budi ila kujitosa. Ifikapo saa 12 jioni, mtindo ni ule ule, kiguu na njia, wakielekea nyumbani katika kaunti ya Tana River. Hamza Yusuf, KTN Leo, Garissa.